Yes, mtazamaji, bado tuko hapa Pretoria, South Africa ambapo kesho kuna mchezo wa kukata na mundu, na hapa mbele yangu ninaye msemaji wa Yanga kule Bukoba, Jamco, mmoja ya wadau wakubwa kabisa anaipenda klabu yake, amesafiri umbali mrefu kuja hapa South Africa kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho. Jamco, safari ilikuwa ndefu, lakini tunashukuru tumefika salama. Mazingira yapoje kuelekea katika mchezo wa kesho? Safari ilikuwa ndefu kwelikweli, na unazungumziaje klabu yako Young Africa?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametutoa huko tulikotoka. Kama mimi nimetoka Kagera, Kagera ni mbali sana. Nilicheki mechi pale kwanza ya kwanza pale uwanja wa Mkapa, lakini nikapata fursa ya kuambatana na timu mpaka hapa Afrika ya Kusini. Kwa kweli tulifika salama, hali ya hewa ni nzuri, lakini kikubwa zaidi naona maandalizi yanaendelea vizuri. Nikiangalia timu imeshiriki mazoezi pale jana katika viwanja vile vya chuo pale. Nimeona timu ipo katika ubora mzuri, lakini maelekezo yanayotolewa na mwalimu lakini na benchi zima la ufundi, naona vijana wanayo morali kubwa sana, wanayo shauku kubwa ya kuwapa furaha wa Tanzania.
Hakika unaposafiri umbali mrefu kuja kuishabikia klabu, kwako binafsi unajisikiaje?
Kwangu binafsi kwanza najisikia fahari, lakini naona fahari kwamba hata Kagera imepata mwakilishi hapa South Africa, ndio kikubwa zaidi, na hii nazidi kuwapa morali wengine pia waweze kuipenda Yanga kwa mapenzi makubwa, lakini kikubwa zaidi tuombe dua kwa sababu tuna imani wa Tanzania huko walipo kwa siku ya kesho, wote masikio yao na macho yao yako South Africa. Na matarajio yao makubwa ni sisi kuondoka hapa na furaha na wenyewe wakapata furaha.
Nimeambiwa umenunua pia kadi kwa ajili ya wanabukoba eh?
Naam, nimenunua.
Hebu niambie hiyo pia.
Nimenunua inaitwa black card.
Black card.
Black card ile ni shilingi milioni 1. Sio mimi peke yangu tu, mpaka sasa hivi tuko saba kwa Bukoba pale, lakini target yetu umeona naongea na rais hapa Engineer Hersi, namhakikishia kwamba tunatarajia kwamba kuja kufika mwezi wa sita wa saba karibu watu 20 watakuwa na black card. Unajua Bukoba unajua mambo ya Waya, mambo ya Waya hataki mchezo.
Kule Bukoba. Ndio. Na kule watu wako active sana eh?
Sana sana sana, yaani ukifika Bukoba ukizungumzia Yanga hasa pale manispaa ya Bukoba ni habari nyingine. Watu wana mwamko mkubwa, watu wana morali kubwa na imani kabisa kwamba kama Mwenyezi Mungu atatusaidia tukavuka hii hatua ya kwenda nusu fainali, na imani kwamba kwanza tutaongeza wanachama wengi zaidi na sisi katika mikakati yetu na mipango yetu ni kuongeza mastawi zaidi katika mawilaya yote katika mkoa wa Kagera. Nafikiri tutakwenda vizuri.
Na hapana shaka mimi nikwambie, tukirudi inabidi nije nione huko mnapopiga kazi.
Yaani karibu sana, karibu sana ndugu yangu Juma.
Ndio.
Karibu sana uje Bukoba, na mkija watu kama nyinyi, watu wakubwa wenye majina makubwa, mnazidi kuwapa hamasa pia watu wale wengine waweze kuzidi kuipenda Yanga.
Kabisa kabisa bwana. Huyo ni mwanachama na shabiki kindakindaki wa Young African Jamco kutokea Bukoba, amenunua kadi maalum kabisa ile milioni 1 kwa watu saba, na sasa wanazidi kuongezeka. Yote kwa yote, yuko hapa kuchagiza na kuanikiza kuelekea mchezo wa kesho ambapo Yanga wanacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns hapa Afrika Kusini. Mimi ni Juma Ayo, asante, naendelea kutufuatilia.